Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salatu wa tamu taslim ala habibina wa sayyidina wa shafiina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Tukiendelea na halaka yetu nyingine, sehemu yetu ya nne, tukielezea na tukifafanua adabu na vile vile maelekezo, taujihati, mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulifikia au tuliishia katika halaka ya tatu, sehemu ya tatu, kwenye swala ya ishraqi au swala ya duha, kwa khilafu tulizozielezea kwamba inaswaliwa muda wake kuanzia saa 1 kasoro na kuendelea. Baada ya hapo hii swala inaenda mpaka muda ambao kwamba wanasema wanawazuoni baada zawali shams, mpaka baada ya kupinduka jua ndio mwisho wake. Sasa akisha swali mtu duha, kama ataswali au ndio ishraqi hiyo, kwa khilafu kama tulivyoelezea, ishraqi ndio duha na duha ndio ishraq. Haya ndio madhehebu ambayo, hii ndio kauli ambayo mu'tamad katika madhehebu yetu ya Imam Shafi. Saa 1 ile kasoro, saa 2, saa 3 inaswaliwa, na bora zaidi likiwa wakati ule wa harara, hararatu shams, jua kidogo likiwa kalikali, ina maana saa 3 ndo bora zaidi, 3:30 hapo inatamba, wakati wake unakuwa ni duha tu. Inakwenda mpaka ikishafika saa 6, saa 6 ya mchana. Tupo na adabu au sunna ambazo kwamba za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa amezifanya. Sunna, adabu, adabu, sunna. Ikifika saa 6 kamili au hata saa 6 na dakika 5, pale kuna swala inaitwa aqiba zawali, aqiba zawali au baada zawali, maana yake baada ya kupinduka jua. Saa 6 kamili ndo muda wake unaanza. Unaweza ukaswali saa 6 na dakika 5, saa 6 na dakika 10. Ukiwa ofisini kwako una uwezo wa kuswali sehemu yako ya ofisi ukaswali hii swala. Ukiwa nyumbani kwako unaweza ukaingia nyumbani kwako ukaswali hii swala. Ukiwa msikitini unaweza ukaswali hii swala saa 6. Na hii imekuja katika riwaya ambayo amepokea Imamu Tirmidhi kwenye hadithi ambayo hadithi ni sahihi. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema hivi: kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi sallam yusalli ba'da, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli arba'an ba'da an tazula ash-shamsu qabla adh-dhuhri. Riwaya imekuja hivi: kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli arba'an ba'da an tazula ash-shamsu qabla adh-dhuhri, wa kana yaqulu sallallahu alayhi wasallam innaha sa'atun tuftahu fiha abwabu samai, innaha sa'atun tuftahu fiha abwabu samai fa uhibbu an yas'ada li fiha amalun salihun. Sadaqa Rasulullah. Maana hadithi Mama Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali rakaa 4. Mtume alikuwa akiswali rakaa 4. Rakaa 4 hizi baada an tazula shamsu, baada ya kupinduka jua, lakini kabla dhuhuri, kabla ya wakati wa dhuhuri, kabla ya swala dhuhuri, ndo saa 6 hiyo, ndo rakaa zenyewe hizo. Alikuwa akisema Mtume kwa sababu gani? Alikuwa anasema innaha sa'atun, hakika hii saa 6 hii, 6 kamili na dakika 5, tuftahu fiha abwabu samai, inafunguliwa milango ya mbingu. Inafunguliwa milango ya mbingu. Kinaya ni fumbo kwamba sasa anayetaka kuwa karibu na Mungu basi ajisogeze kwa Mungu ili aingie kwenye hiyo milango. Sasa Mtume anasema sasa mimi naswali, fa uhibbu, napenda an yas'ada li fiha amalun salihun, wakati huu milango inapofunguliwa yapande matendo yangu mema. Inapofunguliwa milango na mimi pale pale matendo yangu mema yaingie.
Maana yake ya kwamba saa yenyewe ni hii hapa, saa 6, na swala yenyewe ndio tunayoizungumza. Unaswali rakaa 4, basi umechoka, swali rakaa 2, rakaa 2, rakaa 4. Ukamilifu wake ni rakaa 4. Umechoka, unaweza ukaswali rakaa 2, utanuia tu usalli sunnata aqiba zawali rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu akbar. Usalli sunnata aqiba zawali, au wengine wanasema utanuia usalli sunnata ba'da zawali rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu akbar. Unasoma alhamdu, raka kwanza alhamdu na qul ya ayyuhal kafirun, katika rukuu kama kawaida, katika itidali kama kawaida, sijida hivyo hivyo kama ilivyokuwa katika kawaida. Raka ya pili unasoma alhamdu na qul huwallahu ahad, bas umemaliza. Na kama ukiswali raka 4 utasoma alhamdu na sura inayofuata. Kama utakuwa na uwezo utasoma na washamsi kama raka 4, alhamdu na washamsi wa duhaha, na raka ya pili alhamdu, raka ya kwanza alhamdu na washamsi wa duhaha, raka ya pili alhamdu na wadhuha wal-laili idha saja. Hizi sunna raka 4 ukamilifu, raka 2 uchache. Inaitwa aqiba zawali. Mtume alikuwa akiswali, Mama Aisha anasema saa 6 kamili. Umechelewa na dakika 5 swali, umechelewa na dakika 10 swali, umechelewa na robo swali, hata na nusu swali, wala usiwe na shaka. Muda wake unaendelea mpaka utakapoisha pale wakati wa dhuhuri, na hii muda wake unakuwa umekwisha. Hii ni saa 6. Halafu baada ya hapo tupo katika sunna kwanza, adabu za sunna hizi, sunna sunna, adabu na sunna sunna, kabla tujaingia kwenye mambo ya faradhi. Tukija katika sunna nyingine baada ya hapo, swala ya dhuhuri, kabla tujazungumzia mambo ya fardhi, kuna sunna pale, sunna ambayo kwamba au sunna ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amezifanya kabla ya swala ya dhuhuri pale, baada ya kuadhiniwa, baada ya kuadhiniwa swala ya dhuhuri, baada ya kuadhiniwa swala ya dhuhuri, ukishaingia msikitini kama tahiyatul masjid ukiswali, ukimaliza hapo, au kama hujaswali tahiyatul masjid kama tulivyosema katika darasa za mwanzo, kuna sunna pale muakkad. Katika zile sunna muakkadat 10 kuna sunna ambayo kwamba ni qablia, ni muakkad, raka 2. Halafu kuna baadia, baada ya dhuhuri muakkad. Hizi ni maarufu zinajulikana, raka mbili mbili, qablia mbili kabla ya dhuhuri na baadia mbili baada ya dhuhuri. Lakini sasa kabla ya dhuhuri vile vile, wacha hizi qablia, kuna rakaa 4 nyingine pale, kuna rakaa 4 ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwenye hadithi, man hafadha ala arba'i rakaatin qabla dhuhuri wa arba'in ba'dahu haramahu Allahu ala an-nari. Riwaya imekuja hivyo, riwaya ipo katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Man hafadha, mtu ambaye kwamba amedumu na kuswali ala arba'i rakaatin, rakaa 4 kabla dhuhuri, kabla ya dhuhuri, wa arba'i rakaatin, na rakaa 4 baadahu, baada ya dhuhuri, haramahu Allahu ala an-nar, Mwenyezi Mungu huyu mtu atamzuia kuingia motoni. Moto kwake utakuwa ni haramu huyu mtu. Moto kwa huyu mtu utakuwa ni haramu kwake. Atakayefanya nini? Atakayeswali rakaa 4 kabla ya dhuhuri na rakaa 4 baada ya dhuhuri. Yani hizi rakaa 4 4 kabla ya dhuhuri na baada ya dhuhuri, hapo umetoa muakkad. Kwa hiyo ukichanganya rakaa 4 kabla ya dhuhuri na zile muakkadat ambazo Mtume alikuwa akidumu rakaa 2 kabla ya dhuhuri, tunasema qablia. Na ukichanganya rakaa 4 baada ya dhuhuri na zile muakkadat ambazo Mtume alikuwa kidumu nacho, tunasema baadia. Jumla zinakuwa 6 hizi kabla ya dhuhuri na 6 baada ya dhuhuri, zinakuwa rakaa 12. Ina maana inakuwa ni tarawih kasoro rakaa 8. Tarawih kasoro rakaa 8. Hiyo ni katika wakati wa dhuhuri. Rakaa 2 unaswali ambazo ni katika muakkadati, rakaa 2 Mtume alikuwa akidumu nazo sallallahu alaihi wasallama, hajaacha, ndio maana muakkad. Hajaacha, sawa sawa atakuwa safarini au sawa sawa atakuwa nyumbani. Ndio tumezielezea katika darasa za mwanzo, zipo 10. Mtume hajaziacha hizi, iwe itakavyokuwa, wakati wa baridi, wakati wa joto, hajaziacha. Sasa kabla ya dhuhuri ukisha swali hizi mbili, kama una uwezo swali nyingine 4. Hizi 4, arba rakati kabla ya dhuhuri unaziswali, ukiswali vile vile mbili mbili sawa. Unaswali mbili, uswali sunnata dhuhuri rak'atain. Haina haja kusema qablia, ukisema sawa, lakini haina umuhimu sana. Usalli sunnata dhuhuri rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu akbar. Unaswali unaendelea, na ukimaliza hapo unaswali raka mbili, unatoa salamu, unanyanyuka unaswali tena mbili, unatoa salamu. Lakini je, inawezekana au inaruhusiwa hizi mbili hizi nne hizi tunazozisema mtu akaziswali labda nne kwa pamoja, yani akaswali kama vile swala ya dhuhuri au alasri, akatoa salamu moja akazikusanya? Inaruhusiwa. Pengine inawezekana mtu ukawa umechoka au unahofia nikiswali mbili mbili, inawezekana nikaswali mbili tu alafu mbili zingine nikaacha kuswali. Inaruhusiwa, unaweza ukaswali hata nne kwa pamoja bila shaka. Ametaja Imam Al-Allama Abu Bakari Abu Talib Al-Makki kwenye kitabu chake Dalilul Falihin amezielezea, na baadhi ya vitabu vingine wakasema kwamba hakuna ubaya mtu kama ataswali baada ya kuswali mbili mbili akaswali rakaa nne kwa pamoja yani. Na hivyo hiyo baada ya dhuhuri kama tulivyosema kuna nne, jumla zinakuwa 12. Kablia na hizi nne na huku baadia na hizi nne, jumla 12. Baada ya hapo tupo katika sunna kwanza. Unakuja muda wala asri, kuna sunna vile vile kwenye swala ya asri kuna sunna pale, sio muakkad, lakini kuna sunna rakaa sita kabla ya swala ya asri. Kuna rakaa sita, sio muakkad, rakaa sita, na Mtume sallallahu alaihi wasallama mwenyewe ameziswali hizi rakaa sita. Kwenye riwaya imekuja ambayo kwamba amepokea Imamu Tirmidhi, hadithun hasan, Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa karrama Allahu wajhahu anasema kwamba kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama yusalli qabla al-asri arba'a raka'atin yafsilu bainahunna bitaslimi ala al-malaikati al-muqarrabina wa man tabi'ahum min al-muslimina wal-mu'minina. Sayyidina Ali anasema kwamba Mtume alikuwa akiswali kabla ya al-asri arba'a raka'atin, rakaa nne. Mtume alikuwa akiswali kabla ya al-asri rakaa nne. Hizi rakaa nne yafsilu bainahunna, alikuwa akiswali mbili mbili, akiachanisha bainahunna, kati ya hizo rakaa mbili, bitaslimi, kwa kuwatolea salamu malaika, ala almalaikati almuqarrabina, kwa kuwatolea salamu, wa man tabi'ahum min almuslimina walmu'minina. Riwaya imekuja hivyo, na wale ambao kwamba wamewafuata hao malaika kwa wema katika Waislamu na waumini. Maana yake Mtume alikuwa akiswali rakaa mbili, usalli sunnat al-asri rak'atayn lillahi ta'ala, Allahu akbar, alhamdu na sura yoyote ile. Halafu akitoa salamu rakaa mbili hizi anasema maneno haya: assalamu ala malaikati llahi almuqarrabina wa ala anbiya'i llahi walmursalina wa ala ibadillahi salihina. Kabla hajaswali rakaa zingine mbili katika hizi nne, anayasema haya maneno: assalamu ala malaikati llahi almuqarrabina wa ala anbiya'i llahi walmursalina wa ala ibadillahi salihina. Anawatolea salamu malaika na anawatolea salamu ndugu zake, kaka zake, baba zake mitume, alafu anawatolea salamu vile vile waja wema ambao waliotangulia na wanaokuja. Anasali raka mbili alafu anasema haya maneno. Alafu akimaliza kusema haya maneno haya tuliyosema, ananyanyuka anaswali rakaa zingine tena mbili. Akimaliza kuyasema haya maneno, ananyanyuka anaswali rakaa zingine mbili, jumla nne hizo. Kwa hiyo hizi rakaa nne anaachanyisha hapa kwa kusema haya maneno: salamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, rakaa mbili hizo. Alafu anasema maneno: assalamu ala malaikati llahi almuqarrabina wa ala anbiya'i llahi walmursalina wa ala ibadillahi salihina. Amani iwafikie malaika wa Mungu waliokuwa karibu, wa ala anbiya'i llahi walmursalina, na amani iwafikie manabii, mitume anbiya na mitume mursal, wa ala ibadillahi salihina, na salamu iwafikie vile vile waje wa Mungu wema waliotangulia na wa sasa hivi na wanaokuja. Akimaliza hapo ananyanyuka anaswali tena rakaa mbili, nne hizo. Halafu ukiacha hizi nne tulizosema ambazo anaekamwanya kwa kutoa salamu kwa malaika na mitume na waja wa Mungu, Anaswali rakaa zingine mbili mbili, ambazo vile vile Sayyidina Ali anasema kwenye hadithi aliyopokea huyo huyo Imamu Tirmidhi, hadithun hasan, amesema Sayyidina Ali, kana sallallahu alayhi wasallama yusalli rak'ataini qabla al-asri, yusalli rak'ataini qabla al-asri, Mtume alikuwa akiswali rakaa mbili kabla ya al-asri, yani kabla ya swala al-asri alikuwa anaswali rakaa mbili. Kwa hiyo zile nne tulizosema ambazo anaachanisha mwanya kwa kutoa salamu kwa malaika na mitume, manabii na waja wa Mungu, na hizi mbili jumla zinakuwa rakaa sita. Kwa hiyo ukiswali rakaa sita kabla ya swala ya asri, na kule ukiswali kwenye dhuhuri kabla ya dhuhuri rakaa sita, na baada ya dhuhuri rakaa sita, 12 12, na hizi sita za hapa wewe na jumla una rakaa 20 katika vipindi viwili tu, swala dhuhuri na swala la asri una rakaa 20. Hapo hatujazungumzia zingine zile, ile swala ya saa 6 kamili, wala hatujazungumzia kule nyuma kwenye dhuha, fadhila zilioje, kuvuna kulioje, ngawira iliyoje, faida iliyoje. Hapo hujaingia katika wakati wa magharibi, yani kati ya dhuhuri tu la asri na la asri, hujaja chini dhuha, raka mbili za alfajiri tulizozungumza hapa, dhuhuri na la asri peke yake kuna rakaa 20 za sunna kabla dhuhuri na baada dhuhuri 12. Pale wakati wa asri kabla swala la asri kuna rakaa 6. Kwa hiyo inakuwa rakaa 20 kasoro rakaa 2, rakaa 20 kasoro rakaa 2. Ni sunna tunazizungumzia ambazo kwamba zinamfanya mtu moyo wake ukanawirika kiibada. Sunna. Usije ukasema lakini si sunna tu. Usije ukasema maneno hayo, si sunna tu. Fadhaka qawlu iblis, hilo ni neno la Iblis. Au fahadha qauluka yaghuruka iblis, neno lako hili anakudanganya Iblis. Sunna ni vitu ambavyo kwamba vinautia nuru moyo wako. Kila sunna aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila sunna yoyote, wewe ukiona ndogo ukiona kubwa, sawa sawa, sunna hii itakuwa kama tulivyozungumza nyuma katika adabu za kuingia msalani labda, au sunna hii katika kutawadha, au sunna hii kupiga mswaki wakati wa kutawadha, au sunna hii wa kupiga mswaki wakati wa kuswali, au sunna hii sawa sawa itakuwa katika hizi rakaati rakaa hizi kablia, baadia, dhuhuri, sijui hizi. Basi ujue kila sunna ina nuru, inakupa nuru. Nuru maana yake ukiifanya wewe unakuwa na hamasa ya kupenda mambo ya kheri. Kila sunna ya Mtume wachilia nuru ya kupenda mambo ya kheri, kama tulivyosema nyuma kule kwenye hadithi, vile vile unapata thawabu kwa Mungu. Halafu vile vile hizi sunna hizi, yawezekana kwenye swala yako ya fardhi, umeswali swala ya fardhi ikawa kuna pengine mwanya, umekosea kosea, umeteleza teleza, ile swala ya fardhi pengine ikawa ina mapungufu mapungufu, labda kuna hiki na hiki umekifanya, umepunguza kitu fulani, khushu ile haijakamilika kwenye swala ya fardhi, ile khudhu haijakamilika. Basi hizi sunna hizi ndio inakuwa sababu ya kuziba ile mianya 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 mianya. Kwa hiyo usidharau sunna, usiache sunna, jitahidi basi kuswali hivyo hivyo kidogo kidogo. Utaswali rakaa mbili, siku nyingine utaswali rakaa nne kabla dhuhuri, siku nyingine utaswali rakaa sita. Hebu angalia mfano hadithi hizi tulizozungumza, mtu akiswali rakaa nne kabla ya dhuhuri, tumezungumza nyuma, akadumu na rakaa nne ya dua, Mungu akuonee huruma. Kukuonea huruma kivipi? Unatoa salamu, alafu unatoa salamu ya maneno salamu ala malaikatillahi almuqarrabina tuliyosema, wa ala ibadillahi salihina wa ala anbiya'illahi almursalina wa ala anbiya'illahi walmursalina wa ala ibadillahi salihina, alafu unasimama unaswali zingine mbili, Mtume amekuombea dua. Sasa ukiswali ujue dua ya Mtume imekufikia, na dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni dua ambayo kwamba ni mustajab. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuombea dua, Mungu akuonee huruma. Kukuonea huruma kivipi? Huruma maana yake ile huruma inakuenea ya Mungu. Mtume amesema kwenye hadithi nyingine, hakuna mtu atakayeingia peponi kwa matendo yake. Hakuna mtu Atakayeingia peponi kwa matendo yake. Maswahaba wakamuuliza, lan yadkhula aljannata ahadun minkum biamalihi. Wakamuuliza, qalu wala anta ya Rasulullah, wala wewe, hata wewe uingie peponi kwa matendo? Yani kwamba huingii peponi kwa sababu wewe unafanya ibada nyingi, unaswali sana, hapana. Mtume masahaba wakamuuliza, wala anta ya Rasulullah, wala wewe? Mtume akasema wala ana, hata mimi, illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadlin, isipokuwa Mwenyezi Mungu animiminie, anifunike kwa huruma kutoka kwake yeye na fadhila. Sasa hii huruma tunayoizungumza kwamba unaposwali rakaa 4 kabla ya alasri, Mtume amekuombea dua Mungu akuonee huruma. Sasa hii huruma ndio inakupelekea sasa wewe ukawa ile huruma aliomba Mtume kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa una moyo wa huruma kwa binadamu wenzako, una moyo wa huruma kwa wanyama, una moyo wa huruma kwenye familia yako, una moyo wa huruma kwa majirani zako, una moyo wa huruma kwa marafiki zako, una moyo wa huruma kuangalia wale waliokuwa chini yako, waliokuwa duni, mayatima, waliokuwa wajane. Huruma hii. Vitu kama hivi ukiwa navyo inakuwa sababu wewe ya kuwa kwamba moyo wako umeshamil, umekusanya hurma, rehma. Na moyo ukiwa umekusanya hurma na rehma, basi huu moyo unakuwa najib, unakuwa ni rahisi sana kukubali na kupenda mambo ya kheri. Sasa ni hivyo maana yake, ili dua ya Mtume uipate, usisahau kuswali rakaa 4 kabla ya swala ya alasri, ili dua ya Mtume uipate, na usisahau kusali vile vile rakaa 4 tulizosema kule zile kabla ya dhuhuri, usisahau vile vile, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auzuie mwili wako na mimi vile vile anizuie mwili wangu nisiingie ndani ya moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.